Hali yangu kama unavyoiona, kila kukicha inazidi kuwa mbaya, kila kukicha ni heri ya jana. Sasa binti yangu, nilikuwa na ombi moja, naomba uende mjini ukamtafute baba yako mwanangu. Yeye ndo tiba ya maradhi yangu yanayonisumbua. Bila yeye mimi siwezi kupona. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba chonde chonde, kamtafute baba yako.
Sawa, baba ndo kila kitu, lakini mimi nitaondoka hapa, nitakuacha vipi? Na upo katika hali kama hii, unajua unaumwa. Baba muhimu, naona umuhimu wangu mkubwa sana mama.
Hamna njia nyingine ya kuniponya mimi, ni baba yako tu. Fanya hivyo mwanangu.
Sawa mama, lakini nitaendaje huko mjini? Kwanza sina ndugu, pili simjui hata baba yangu, natoka nizaliwe sijai kuona hata sura ya baba yangu. Nitamfahamu vipi kama huyu ni baba yangu? Na kule mimi ni mgeni.
Sawa, njia ya kumpata baba yako ni hii hapa. Kila kitu kipo humu, namba zake za simu na mtaa anaoishi, vyote viko hapa. Utampata baba yako na na imani utamleta hapa. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, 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 mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama, mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa.
Na saizi kakangu.
Safi kwema.
Kwema, samani. Mimi mgeni. Nimeomba nifika pa kibada niulizie mtaa wa Kiziza kakangu. Si unafahamu?
Ah, dadangu bwana, mtaa wa Kiziza umepotea, lakini hujapotea sana. Bado upo. Sasa sikia. Hem, twende nikupeleke. Leta ile fuko lako nikusaidie.
Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa.
Kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tangatanga kwenye kubwa dunia, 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 wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie. Ama akili, akili. Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatwa shida, utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba.
Vipi wewe uko sawa? Eh?
Niko sawa.
Una matatizo ya kuanguka anguka?
Acha sielewi.
Eh?
Acha sielewi.
Hapo unajisikiaje kwani? Eh?
Haya kubwa ni.
Ndio umenichoka kiasi hiko. Alafu bado na huyu mbwa huyu. Bado na hasira na huyu malaya huyu. Una utu wapi ujasiri wa kusimama na mume wangu mimi? Wewe malaya unanitafuta nini wewe? Wewe ni yani malaya mkubwa wewe. Naomba uambie malaya wenzio, mume wa mtu mtamu, na ukiwa naye mtumie kwa nidhamu, ukijitoa ufahamu, ustaarabu, adabu. Na leo ningekuadabisha. Narudi kwako Mataka. Mume wangu, unashindwa kuniheshimu mimi hata kidogo. Kunionyesha heshima tu japo ya unafiki. Unasubutu kufanya upuuzi uliokuwa unaofanya hapa mtaani tunapokaa. Kila mtu ananijua Ukwaju mimi ni nani, na wewe ni mume wa Ukwaju. Unasubutu kunidhalilisha mimi kweli? Mataka, sikia nikwambie wewe. Kwetu mimi sijaua. Kwetu mimi sijaua, muda wote naenda napokelewa. Unanidhalilisha Mataka, nataka talaka yangu.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba.
Shemeji bana, mimi nimekuja. Nimekuja na malalamiko dhidi ya mdogo wako. Mdogo wako ni amekuwa malaya, malaya, tena malaya sana. Nimetoka kumfumania hapo asubuhi hii hii. Shemeji, naomba mwambie ndugu yako nataka talaka yangu.
Eh? Talaka tena shemeji? Umefika mbali. Umefika mbali sana shemeji yangu. Kama ni kweli hiki unachonielezea amekifanya yeye, amekosea sana, tena sana. Ila shemeji, hivi unajua talaka inamchukiza sana Mwenyezi Mungu. Mimi nikuombe kitu kimoja. Kwa hili alilolifanya mdogo wangu, naomba umsamehe.
Shemeji, mimi nimekuelewa, lakini mdogo wako hajali kuhusu hilo. Pamoja na kuwa nimemfumania, hajaonyesha kushtuka wala kunihofia kama mimi ni mke wake. Tabia zake zimezidi sasa. Vipi kama nitarudi na nitamkuta naye tena na huyo mwanamke?
Yule ni mtu mkubwa, anachokifanya anakijua. Naamini kabisa kama umemfumania hawezi kuwa na huyo mwanamke. Ila nikwambie kitu kimoja shemeji yangu, nikutoe wasiwasi. Umenielewa? Kama atarudia tena kutenda kosa kama hili unalonielezea hapa sasa hivi, basi haki ya Mungu nakwapia shemeji yangu, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha unaomba talaka yako na unapewa. Yaani hata kwa ugomvi, kwa ngumi, kwa nini, mimi nitafanya hivyo. Lakini tu ombi langu kwako shemeji yangu, chonde chonde, msamehe kwenye hili.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama, mama. Akili ya saba.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani kaka, mimi nilikuwa natafuta kazi. Kama kuna kazi naomba nisaidie.
Sasa mbona mtihani? Mimi nakupa kazi gani sasa mdogo wangu?
Kaka, kazi yote mimi nafanya, maji tu nipate hela nipate kula.
Sasa sikia. Mimi pale nyumbani nina nguo za kufulia. Kwa hiyo kama unataka kazi basi nikupeleke nyumbani kwangu.
Sawa, nitakubali. Mradi tu nipate riziki.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba.
Ah bwana. Hapa paka. Ah, jirani. Sasa hizi.
Safi, kwema.
Kwema bwana. Karibu eh. Nakuja. Ah, sasa iko hivi. Nilijua sabuni itakuwepo ndani.
Sasa nimefanya mistake kidogo, kumbe sabuni nilimaliza. Kwa hiyo acha mimi niende hapo dukani mara moja nikachukue sabuni. Wewe unaweza ukanisubiri hapa. Sawa? Unaweza tu ukapita ndani hapa. Ukanisubiri hapa ndani. Kuja sasa hivi.
We binti, shoga yangu, we mgeni. Shoga yangu, naona umejifungia ndani mwenyewe, umejiona umepata. Yaani sijui wewe wangapi, kama sio kwenye 100 basi inakaribia. Yaani huyo Huba ni malaya mpaka malaya tena. Alafu kwa kukuangalia tu wewe nahisi ni mgeni, na ndio maana hujui yote haya. Huyo mwenzio ni malaya tena, ni malaya mpaka basi.
Sikiza dada, nikwambie, mimi nimekuja kwa ajili ya kazi tu. Alafu sitoshi, mimi sio mwanaume wangu. Sasa naambia masuala ya wanawake mimi siyajui.
Ndio ulivyodanganywa. Eti umekuja kufanya kazi. Kazi gani humo? Wenzio walidanganywa hivyo hivyo kama unavyodanganywa wewe. Sikiza nikwambie, huyo kwanza muuaji, pili mbakaji. Sijui unanielewa? Sasa wewe sijui umetolewa wapi huko, umekuja hapo umesingiziwa kuna kazi humo, hamna kazi. Kazi zilizo kwa humo hizi mbili, kutolewa roho au kubakwa. Kama upo tayari, kaa usubirie kubakwa. Ila mimi kwa ajili nakupenda. Yaani nilivyokuona tu hivi nikaona huyu kama mdogo wangu, nikwambie ukweli, huyo sio mwanaume. Tena sio mwanaume hasa, kama kakudanganya vyovyote bora uondoke. Yaani bora uondoke kwa ajili uhai wako kama unaupenda, sio kwa ubaya. Yaani mimi nimekwambia tu kwa sababu nimekupenda kikweli. Bora ufanye mambo yako uende kabla hajarudi yule. Akirudi, hey, kinachotakiwa hapo viwili. Kama sio msiba utatoka mguu mosi mguu pili. Kama umezoea mapigo hayo nenda. Maana hizo sample zilizoingia hapo, hey, nikikuangalia wewe mdogo kabisa, yani bora uende.
Asante sana dada yangu kwa kunisaidia.
Haya.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba.
Yule binti aliyokuja naye hapa yuko
Umalaya tu ameondoka.
kaenda zake.
Ameenda zake. Ameona wewe unachelewa huko ulipoenda, yeye kaamua kuondoka. Alafu kwani mbona unakuwa mshamba mshamba hivi? Eh? Sasa katoto kadogo kama kale. Huoni aibu hata ulipotoka naye huko mpaka kufikia hapa? Hebu punguzaga basi. Hata mimi unioni. Yaani mpangaji wako siku zote nimekaa hapo, mpangaji mwenzio najitahidi mimi kujibebisha kwako, lakini mwenzangu hata unajifanya nao hata hisia na mimi huna. Bwana, mimi nakupenda. Kwanza uone hata tulivyosimama hivi tulivyoendana. Hata kashepu kangu haka uliziki nacho mpaka katoto kama kale jamani. Kama nizidi nini mimi? Bwana, mimi nakupenda bwana.
Natanga tanga kwenye kubwa dunia.
Mbona unaguna?
Dunia, dunia.
Sasa mbona unaondoka?
Wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie.
Hivi kwa nini wewe utumie akili?
Yaani unafanya vitu vya kipuuzi mpaka kiasi kwamba unakuja unaonekana tu hadharani, nini maana yake?
Alafu kaka, unakitangola na mtu kiwa kama nnume basi nyahoka hivi mtu ajue. Lakini unapikunja kunja hivi mtu anakuwa kuelewi. Haya sasa nje kwa mfano nangu nakitangola kama hivyo unapitangola wako kwamba sijui mtu sijui kufanyeje, utanielewa nini hapa? Hebu nyahoka basi, kama kuna kitu nakitaka kutangola, nyahoka mara moja ueleweke unasema nini.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mkeo ametoka hapa muda si mrefu na amekuja kuniletea mashtaka kwako wewe. Eh? Mnakaa umekaa huko na wanawake mnafumaniana mabarabarani, kwa nini unapenda kutiana aibu? Eh? Matokeo yake amekuja hapa amewaka, anataka talaka yake. Kweli?
Sasa mimi yeye amenifumania wapi? Eh? Yeye mpaka aje hapa kusema hivyo, amenifumania wapi na mwanamke gani aliyenifumania yeye?
Jamani, sasa swali hilo tena unaniuliza mimi? Mimi nilikuwepo huko? Wewe na mkeo mnajua wapi mumekutana, mumefumaniana. Wewe ilitakiwa mimi uniambie, bwana kaka, kuna jambo hivi na hivi na hivi. Sio wewe tena unaniuliza mimi, mimi sijui mumefumaniana wapi mpaka mkafikia kumwagiana sijui mamaji sijui manini, mimi sielewi.
Kumbe maambia mtoto yule ndio ameleta mpaka huku. Alafu jue yule mwanamke ana akili. Kama hujui kaka, yule mgonjwa zimu yule, akili zake zipi sawa yule mwanamke yule. Unajua kaka, ilikuwa hivi. Nangu nilikuwa ninapita kubarabara hivi. Sasa nikanlola binti amida ndoka chini. Umeelewa? Nikiwa kama binadamu, hata ungilikuwa wako, lazima ungeenda kunisaidia. Sasa mimi nje nikaenda kunisaidia. Kumbe wakati ninapinsaidia yule, mka wangu nje anahona. Alipihona nje akajua kwamba yule mimi nje labuda demu wangu. Akaenda kuchukumedi kuja kumwagia yule mtoto wa watu yule. Umeona? Basi pale nje akataka kumpiga makofi kumfanyaje, mtoto wa watu akakimbia. Alipikimbia nje nkuchi kwamba wako yule demu wako yule sijui nini na nini mnafanya mpaka kubarabara sijui nini. Sasa yule hujui kwamba akili zake hazipo sawa.
Sawa, hapo mimi nimekuelewa. Nimejaribu kuangalia mazungumzo ya mkeo na mazungumzo kwa kweli nilivyoweka kwenye kichwa changu, nimeyafikiria na kuyachekecha, nimegundua wanawake wana matatizo. Kwa hiyo mdogo wangu, nikusihi kitu kimoja, kuwa makini. Hawa wanawake sio watu wazuri, sio, unanielewa? Sio watu wazuri kabisa. Yaani hata kama ukitaka kufanya, fanya huko pembeni, kwa sababu mpaka hapa tunapozungumza mimi na wewe, yani dhamana yako ipo kwangu mimi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama utarudia kosa kama hili, yule mwanamke hatusikia la mwazini wala la mnadi swala, yeye atataka talaka. Sasa tusifikie huko, na tayari umeshajua wanawake ni watu wa aina gani. Basi nakuomba, hebu kuwa makini, epukana na hivi vitu vidogo vidogo, ili mradi tu usije ukamuuzi yule mtoto wa watu. Sijui umenielewa?
Sema na we kaka, wewe uona jirekebisha tabia yako. Yaani anapikuja mtu kukuletea tatizo hivi, basi nje usijitweshe moja kwa moja nkuchi kwamba hiki cha kweli. Umeelewa? Ulipi kuja kuambia mambo kama hayo wako nje ukaona kwamba mimi kweli nimefanya. Nafika pano unakuja kunipayukia tu, yani hata kutaka kuuliza kwamba imeanzaje, imekuwaje, utaki kujua. Yaani wewe ulimwaminie moja kwa moja na chikitangola yeye nje hicho hicho. Tabia hii si nzuri bwana. Unapembewa kitu basi jaribu kwanza kuchakecha kwamba hichi na hichi, hapo ndio unakuja kutaka kwanza lazima ujue ukweli ilianzaje kaisiaje. Eh? Si kwamba unakiamini mtu mmoja tu nje basi wewe umeamini hivyo hivyo.
Hilo tufanye limeisha. Hakuna sababu ya kuendelea kulaumiana, ila kinachotakiwa ni kushika hiki ninachokuambia. Achana na hizo habari za kurukaruka. Kuwa makini mdogo wangu.
Mimi hapo bwana nimekuelewa. Umeelewa? Mimi nimekuelewa na haya mambo nitaenda kufanya kazi.
Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama.
Mwizi. Eh? Mwizi.
Mimi mama,
Hata mambo jinga jinga. Lete. Hujaiba nini?
nimeokota baba, nimeokota baba.
Nipe hela yangu. Tena ukome. Mwizi mkubwa. Pumbavu.
We mama vipi wewe? Eh? Wewe si mtu mzima wewe.
We kipande, tena wewe baba unikome, umesikia wewe? Usiingilie mambo yasiokuhusu. Huyo mwizi kanibia yako. Wewe tena wewe baba. Wewe baba jiangalie sana. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa mtoto kamdogo kama huyo anaweza kuiba nini huyu?
Kwa hiyo ni mzuri wewe kama mwizi, hela hii hapa nini? Hii pesa kitu gani? Muangalie minywele yake kama mvuta bangi vile. Sasa nini?
Wewe asubutu mtu. Wajinga nyinyi.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe.
Karibu sana binti yangu. Hapa bwana, mimi ndo nyumbani kwangu na hapa mimi naishi mimi na mke wangu. Lakini kwa sasa yeye hayupo, amesafiri, napata wiki 2 sasa. Alafu mbona kila ninavyokutazama hauendani kabisa na tabia ambayo unaifanya? Yaani inakuwaje wewe mpaka unajihusisha na mambo ya wizi?
Hata ule wizi mimi siujui, sijui hata watu wanaiba vipi, lakini nashangaa nimekuja kuambia mimi mwizi mimi.
Pole sana. Sasa hebu niambie mwanangu, kwani wewe hapa unaishi wapi?
Mimi unavyoniona hapa mjini mimi ni mgeni, nimetoka kijijini kuja mjini kumtafuta babangu, lakini niliibiwa kila kitu ambacho kinachoonyesha vitu kumfuta babangu. Hapa nilipo sijui hata naanzia wapi, sina pa kulala, sina pa kula, nipo nipo tu babangu, naomba nisaidie.
Basi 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 basi. Kaa. Unajua maneno yako yananigusa kwenye moyo wangu. Sawa mwanangu, nitakusaidia. Sasa itabidi nikupeleke kwa mdogo wangu, kwa kuwa yeye kule ana mke, naamini watakusaidia na wala usio na wasiwasi. Yaani ukifika kule wao ndio kama unavyoniona mimi. Yule ni mdogo wangu wa kuzaliwa na yule mkewe ni shemeji yangu kabisa. Umenielewa? Mimi hapa angekuwepo mama yako wala nisingekupeleka sehemu, lakini hayupo. Alafu wewe mtoto wa kike, kukaa na wewe hapa itakuwa haileti taswira nzuri. Kwa hiyo mimi nakupeleka kule, naamini watakusaidia, wala usiwe na wasiwasi mama, sawa?
Tashukuru sana, asante sana babangu, hata hapo umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, maana bila wewe sijui wale watu wangenifanyia nini. Nashukuru baba kwa msaada wako, sina cha kukulipa, nakulipa Mungu.
Basi basi, nyamaza, sawa, kuwa na amani.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida.
Halo Mataka. Ah, salama tu. Sasa ndugu yangu bwana, mimi nilikuwa na shida moja hapa. Hapa nyumbani kwangu kuna mgeni. Kuna kabinti kamoja hivi nimekapata, lakini aka katoto kana changamoto sana mdogo wangu. Na moyo unanisukuma nimsaidie. Lakini kama unavyojua hapa nyumbani shemeji yako hayupo. Ehe, sasa nilichokionelea mimi ni bora nimlete hapo nyumbani kwako. Sawa eh? Mkae naye mpaka atakaporudi mke wangu, basi nitamchukua nitakaa naye mwenyewe, awe anafuatilia mambo yake taratibu taratibu. Aya sawa. Basi usijali ndugu yangu, mimi jioni nitakuja naye hapo. Aya sawa, nashukuru sana. Fadhali.
Akili ya saba.
Mataka mdogo wangu, huyu ndio yule binti ambaye nilikuelezea kwenye simu. Naomba ukae naye hapa kwa muda tu, lakini atakapofika mke wangu nitakuja nitamchukua na nitakwenda kuishi naye nyumbani mpaka atakapowapata wazazi wake.
Sijui umenielewa. Kwa kuwa huyu binti ana changamoto sana. Yaani kiuhalisia, yani maisha yake na stori yake alionihadisia yani imenigusa sana kutoka ndani ya moyo wangu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo swala ndo lipo hivyo.
We malaya, umeona uko mabarabarani haitoshi, ukaamua sasa uje mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Alafu shemeji, nilikuwa na kuheshimu sana tena sana, kumbe ni bure kabisa eh? Oho, kumbe ndo maana ili swala ukawa unalitetea sana. Shemeji, nimekuelewa, rudi nyumbani, yule mtu mzima hawezi kurudia. Kumbe unaelewa eh? Unamjua malaya wa mdogo wako na sasa umeamua kumchukua kumletea hapa nyumbani, si ndio? Malaya, tulia, sisemi na wewe. Na kama unajipenda, kama unapenda hayo maisha yako, kuanzia sasa naomba unyanyuke utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu malaya, go! Nyanyuka, nyanyuka, sepa, kwenda, fanya haraka. Halafu wewe, nilikuwa nakuheshimu sana, yaani nilikuwa nakuchukulia kama mzazi wa huyu taila langu, kumbe ni bure kabisa eh? Shukuru Mungu una vinasaba na huyu, la sivyo kitu ambacho ningekufanya leo, kitu ambacho ningekufanya leo wewe.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe. Akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.
Kachela, Kachela, njoo.
Nini kimemkuta huyu dada?
Mi mwenyewe sijui, natoka tu nje namkuta hapo kadondoka, sijui kuna mtu kamleta, hata sielewi.
Dada, hem tumsaidie. Huenda kuna tatizo limemkuta.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama.
Dada, unajua Kidawa tangu aondoke hajapiga hata simu kutujulisha kama amefika salama. Na kibaya zaidi, yapata wiki sasa, hata simu yake haipatikani. Dada, dada.
Huyu mtoto sijui atakuwa wapi sasa. Huko aliko kama atakutwa na tatizo, mimi sintahusika. Hapana, lakini mimi nilikuwa nataka kumsaidia tu, wala simfahamu yule binti. Siwezi kuingia matatani, si ndio? Ni bora hata alivyoondoka, maana hapo nitakuwa nimeepukana na mzigo.
Mdogo wangu, kwani una matatizo gani? Naomba unieleze.
Sijui hata nianzie wapi kukusimulia, maana hata mimi sielewi, na nikuta tu matatizo yananitokea na sielewi. Na ile ya jana si kawaida, mwenyewe nashangaa tu imenikuta hali ile.
Kwenu wapi? Labda nikusaidie hata kukurudisha.
Kikweli dadangu, mimi hapa mjini ni mgeni. Mimi nimetoka kijijini, nimekuja hapa mjini kumtafuta baba yangu. Nimeibiwa kila kitu ambacho kinachoniashiria kumpata baba yangu. Hapa unavyoniona, sio kula, sio kulala, si usiku si mchana, ni matatizo tu katika maisha yangu. Sielewi ni kwa nini napotea matatizo haya. Naomba nisaidie dadangu.
Basi mdogo wangu, jisikie uko nyumbani. Kuanzia sasa utakaa hapa kwangu mpaka utakapokamilisha kumpata baba yako, sawa?
Sawa, asante, nitashukuru sana dadangu.
Basi usijali, usijali kabisa, jisikie uko nyumbani.
Sawa dada, asante.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba.
Habari yako shemeji, upo?
Upo ndio unautaka. Maana ushindi kunisimamisha hapa hata ukanitongoza. Ushindi pia hata kuitakaia kwangu pia. Malaya mtu mzima mkosa haya wewe. Yaani mimi mtu mzima na akili zangu na kuletea wewe kesi nimemfumania mume wangu. Unajifanya hujui chochote, ukajifanya malaika mwenyewe. Kumbe unaelewa kila kitu. Umeona haitoshi ukamchukua yule malaya nilomfumania naye, ukaamua kumleta mpaka nyumbani. Hivi we shemeji, una akili timamu kweli wewe? Una akili sawa sawa wewe? Ni yako ilikuwa nini? Nigombane mimi na Mataka, niachane naye Mataka. Shemeji, naomba unikome. Tena naomba unikome kuanzia leo. Koma kidogo kidogo mpaka uzoe. Tena ukome mwili mzima. Mimi sio shemeji yako. Popote unaponiona sitaki unisalimie. Iwe duniani, iwe akhera, niwe hai, niwe nimekufa. Unikome, unikome kufinya. Mimi si malaya kama nyie. Niangalie kwanza. Sinuki mimi janaba la nje. Sinuki jasho la nje, nanuka jasho la ndoa yangu. Si malaya kama wewe na huyo mdogo wako. Tena unikome kidogo kidogo mpaka uzoee. Unaenda kumchukua malaya ndugu yako unaniletea mimi nyumbani. Shemeji, una akili sawa sawa wewe? Kama wewe kweli shirika la misaada, wewe kweli mtu wa misaada, mbona usimchukue ukakaa naye? Si unajua malaya ndugu yako ukamleta kwangu afu shemeji upo upo wewe nikupe. Tena wewe shukuru Mungu ni wa kiume, la sivyo. Hey.
Lakini yote tisa wanangu.
Ndio.
Pale home pale.
Yeah.
Nimekuja bonge ya fimbo.
Iskari.
Mtoto mzuri kanyoka hivi.
Mtoto kanyoka.
We. Oya.
Noma sana.
Unajua Lula?
Lula yenyewe ni yente.
Mimi mwaneno mbishi kuoa lakini kwa yule mtoto.
Ndio.
Unaoa. Lakini wanangu sijui hata alikotokea.
Do.
Yasema ile tulimokota tu na sister. Tukamweka nyumbani.
Katika pilika pilika ni.
Oya.
She mwenyewe yuko wapi?
Mtamuona? Yule mtoto? Hasemwi. Ila senyewe ile pale.
Yule.
Haya. Oya.
Ile yenyewe.
Wewe. Njoo.
Kidawa, nieleze, umeletwa hapa na watu ukiwa hujitambui. Nini kimetokea huko?
Kikweli dadangu, hata unavyoniuliza sijui hata nikujibu nini, kwa sababu mimi mwenyewe sijui, yani nashangaa tu nanitokea mara kwa mara. Na najikuta hata ukiniuliza kwamba ni kwa nini nashindwa kukujibu kwa sababu sijui nikujibu nini. Na mwenyewe nashangaa yeye yananitokea na hata sijui ni kwa nini hali kama hii inanitokea. Na imekuwa mara kwa mara sasa hivi hali inanitokea. Nashinda kuelewa nini ni tatizo ambalo linanikuta.
Hilo ishakuwa tatizo. Kuna sehemu nitakupeleka ili tukajue shida ni nini.
Kama ipo sehemu ambayo nitajua tatizo langu linalonisumbua, sawa. Itabidi niende nikajue nini kinachonisumbua.
Aya mdogo wangu.
Dada, unaonaje umpigie Bakidawa umwambie kama mwanae yupo huko mjini? Maana umepita muda sasa hatuna hata mawasiliano naye.
Mdogo wangu, kuhusu baba yake Kidawa, siwezi kumpigia simu kabisa na kumpa taarifa yoyote. Kwanza sitaji kusikia hata sauti yake, na sio sauti tu, hata kivuli chake sitaki kipite karibu yangu. Yule baba ni shetani. Kwa kitendo alichonifanyia alinipa majeraha makubwa ndani ya moyo wangu. Sitaki na sitotaka.
Sasa dada, wewe unaonaje tu ukamsamehe shemeji ili kusudi umwambie? Kama tu Mwenyezi Mungu mwenyewe tunamkosea na anatusamehe, wewe ni nani usimsamehe? Msamehe, maisha mengine yaendelee. Maana Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Mdogo wangu, wewe hujui. Hujui kabisa. Hujui ni jinsi gani alivyoniumiza yule mwanaume. Narudia tena, siwezi kumtafuta yule baba. Siwezi kumpigia simu yangu na kumwelekeza chochote. Njia ya kumpata mwanangu nitaitafuta mwenyewe, lakini sio kumpigia yule baba. Na kama una la kuongea lingine, ni heri ukainuka tu ukanipisha.
Ah, sawa, ila mimi nilikuwa nakwambia tu umwambie ili kusudi ajue na anampataje mwanae.
Hapa.
Kiukweli mke wangu, ujio wako kidogo umekuja umenipa faraja. Yaani hapa sasa hivi ninaona nitarudi kwenye ujana wangu. Si unaona hii ngozi ilikuwa imeshaanza kukunjamana kwa sababu ya vyakula na vyakula havieleweki.
Wala hata usijali mume wangu. Mke wako niko hapa na nimerudi sasa hivi, nitakupikia na utakuwa sawa tu, wala hata usiwaze.
Sasa nikwambie kitu. Yaani usije ukategemea eti siku nyingine mimi utaniomba ruhusa, unakwenda siku kutembelea wazazi, sio unakwenda wapi, eti nikuache kwa kai muda mrefu. Hilo swala silipi tena nafasi.
Mume wangu ushaanza tena hivyo. Mimi najua hapo tena ni wivu tu huo unakusukuta. Sio kuhusu nini wala nini.
Sio wivu. Yaani mimi haiwezekani eti nikitaka chakula kidogo kile chakula kinachoeleweka mdomoni niende kwa Mataka, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hebu angalia mimi kazi yangu kula kwa mama ntilie, kwa mama ntilie. Siwezi.
Mimi nishakwambia usijali. Mke wako nimerudi, niko lele lele. Nitakupikia, utakula na utakula tena. Utaoga, utafanya kila kitu unachokihitaji. Shida yako nini baba?
Acha tu nile ili mradi na nile.
Basi usijali mume wangu, nipo mkeo, malosti ndio hayo, utakula ilishavu litarudi, jana wako utarudi, ondoa shaka.
Sasa nikwambie kitu. Yaani hapo ndo nimekubali kweli nyumba mwanamke. Nipakulie mimi hapo nile. Hatari.
Udugu nimetoka kuchukua viarage hapo, tena bora nilivyokuona shoga yangu.
Niambie Kama unavyonijua ukwaju sibatishi.
ndugu yangu.
Dada, ulivyokuwa umeondoka haukuwepo, ila malaika yako alikuwepo.
Kuna nini tena ndugu yangu? Mbona kama vile unanitisha?
Hivi unajua nyumbani kwako kulikuwa kama dangulo? Yaani nilikuwa na mheshimu shemeji, kumbe hamna kitu kabisa kabisa kabisa. Alikuwa anabadilisha wanawake kama nguo, asubuhi mwingine, mchana mwingine, usiku pia analala na mwingine. Si msingizi. Yaani si msingizi, nimeona. Haitoshi sasa akawa anaishi na kitoto pale nyumbani. Alivyoona karibia kurudi na hisi, kakichukua kamletea malaya mwenzie Mataka. Kamletea nyumbani kwangu, eti huyu ana shida, anahitaji msaada, naomba tumsaidie. Akae hapa ndugu yangu, fanya kama unaona. Niliwatimua kuanzia yeye mpaka huyo malaya wake.
Sijabakisha mtu ndugu yangu. Mbona kuhangaika kote tumeingia pabaya dada. Mwanaume ni malaya. Hakuacha mtu. Yaani we mumeo hakuacha mtu. Wazee, watu wazima, watoto wote alipita nao. Wote. Vipi? Lea. Na bado mtaachana.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba.
Mke wangu vipi?
Kwa hiyo kumbe mimi nilivyoondoka hapa nyumbani upumbavu ndio ulikuwa unafanya.
Lea mke wangu, kwa nini unapandisha sauti kama hivi? Yule si Tifa yule. Ina maana wewe umjui? Ha?
Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe. Akili, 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 akili ya saba, akili ya saba.
Za masiku.
Nzuri, sijui wewe.
Maana sasa hivi kidogo naona umenawili nawili.
Umependeza.
Asante. Maana siku ile ulikuwa unashinda hata jinsi ya kuongea.
Ah, wewe acha tu, maisha ndivyo yalivyo.
Sasa kwanza sasa hivi unajishughulisha na nini?
Shoga yangu nipo tu. Sina hata kazi. Nipo tu nyumbani nakaa na dada yangu. Hapa nipo natafuta kazi usiku na mchana. Sijaipata hiyo kazi.
Na hivyo ulivyo nawili, bado hauna kazi?
Mimi nawili na wewe.
Sasa sikia nikwambie. Mimi kuna mtu alinigusia mambo ya kazi. Lakini mimi ile kazi mwezi hata siiwezi. Supermarket unaweza kufanya?
Mimi shoga yangu sichagui kazi. Maana nilikuwa natafuta kazi, kazi yoyote nitakayopata mimi naenda kufanya. Sichagui kazi yoyote, mimi nafanya. Nitaiweza.
Supermarket unaweza?
Shoga nitaweza, siwezi kukaa bila kazi.
Basi sawa. Nakumbuka kama alinigayaga namba. Alinigayaga namba ila sijamtafuta. Ehe. Iki hapa. Sasa nakupa hizi namba. Umtafute huyu mtu. Ukishamtafuta ujifanye wewe kama Tifa, yani ujifanye kama mimi.
Yaani jifanye mimi ndio wewe.
Ehe. Kwa sababu huyo alinipa nia yake nikaifanye mimi. Sasa mimi na hizo kazi siziwezi.
Shoga yangu kwa kazi hiyo tu unaniambia, kwa sharti hilo je tena jepesi. Mbona usilo bila kuchelewa, utasikia majibu. Yaani kwa natafuta kazi kwa hali na mali. Lakini kwa kuwa nishaipata, shoga yangu sijali. Tena naenda kupiga sasa hivi kitendo bila kuchelewa.
Wewe kweli ulikuwa una hamu ya kazi. Haya bwana, nenda, mimi siyawezi hayo. Haya bwana, mimi siyawezi hayo mambo bwana. Supermarket, supermarket.
Dada, hivi ninavyokuambia hapa nimepata mchongo wa kazi. Hivi kesho naenda kuonana naye huyo mtu na namba zake amenigea hizi hapa. Nimpigie ili anipe mlolongo wote wa kuhusu kwa kazini.
Kwanza mdogo wangu, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sana.
Maana maisha yenyewe sasa hivi bila kazi hayaendi kabisa mdogo wangu.
Ni kweli dadangu, wala si uongo.
Minzali amekupa hii namba, tusipoteze muda. Acha tumpigie sasa hivi.
Pigie sasa dada. Halo. Ndio mimi hapa. Ndio. Ndio. Inapokea WhatsApp simu yako. Hii nitumie hiyo fomu kutumia namba hii WhatsApp. Hii ipo WhatsApp. Kila kitu nitumie humu. Haya. Asante.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe.
Ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Tifa.
Okay. Haina shida, Tifa. Mimi naitwa Oman Boy na ndio mmiliki wa hiyo supermarket. Nafikiri ngoja nimsubiri meneja wangu ili akuchukue akupeleke eneo la kazi.
Na nikionana na meneja, kazi inaanza kuanza leo leo au?
Hapana. Leo utafikishwa kwenye kituo cha kazi, utapewa maelekezo yote, utaelekezwa jinsi ya kuanza kazi. Nafikiri kesho unaweza ukaanza hiyo kazi.
Sawa.
Ni vile tu meneja wangu anachelewa naye kufika hapa.
Ona masuala ya mshahara nitaona na mkurugenzi labda.
Meneja akifika utamalizana naye kila kitu. Ni muda mrefu sana nimemwelekeza hapa tulipo. Sema sasa naye sijui amekumbwa na nini. Ah, simu yangu imeishiwa kabisa salio. Simu yako ina salio hapo? Eh? Okay. Hebu niazime kwanza tupate kumpigia huyo. Maana naye anachelewa kweli. Ah, okay.
Yes, hello.
Habari yako?
Ah, safi kiongozi, vipi?
Ah, mbona ufiki? Nimekuelekeza muda mrefu, mimi niko hapa na huyu binti, natakiwa umchukue umpeleke kule eneo la kazi.
Ah, bwana mimi nimefika hapa eneo la msikiti huu kwenye hiki kibarabara cha michanga michanga sasa hapa sielewi sijui naingilia wapi hapa.
Maeneo gani kwani upo?
Huu msikiti kwenye hii barabara yenye kichanga kichanga hii.
Ah, sasa inabidi ufuate hii barabara moja kwa moja. Mbona unakuwa mzembe mzembe na wewe? Endelea kunywa, hebu ngoja kwanza nifuate.
Hebu tokeza basi barabarani nikuone.
Basi ngoja nikufuate hapo.
Haya, sawa.
Haya, mimi nasogea hapo barabarani. Na
Kweli sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tanga tanga kwenye kubwa dunia, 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 wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie. Ama akili, akili. Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba,
Hivi huyu atakuwa nani? Mbona tangu siku ile alivyoongea na mke wangu mpaka leo nikipiga hii namba haipatikani? Na sijui nini aliongea na mke wangu mpaka akaamua kuondoka. Sijui hata nifanyeje. Na hapa nikisema nipige simu nyumbani, maana nazua tatizo lingine. Lazima nitaulizwa sababu kwa nini ameondoka nyumbani, wakati hata mimi majibu yake sina.
Yaani bado wewe tu. Na wewe ukizingua na mimi naondoka vile vile. Maana mke wa kakako kashaondoka kwa sababu ya huo malaya wenu. Nimejichanganya mimi kwenye hii familia ya ovyo.
Hivi wewe umejuaje kwamba kule mtu ameondoka? Eh? Umejuaje wewe? Kwa sababu tunapika la sisi pano na kwa kaka kule njimbali hapo. Hai, wewe taarifa umepata wapi kwamba kuna mtu kule bwana ameondoka?
Asa unafikiri ni siri? Yaani utajua ujui. Habari ndio hiyo. Shemeji yako ameondoka kwa sababu ya umalaya wa kaka yako. Na hakuna hata siri. Kama mlikuwa mnanificha mimi, basi mmefeli. Kote inajulikana na bado mimi. Bado mimi uone nitakavyoondoka na kukuacha.
Huyu mwanamke ana matatizo siku hizi. Sijui kwa sababu gani anakuwa mkali mkali. Ngoja tuone kitakachoendelea.
Habari yako?
Safi kwema.
Kwema. Kachila yuko wapi?
Kachila alikuwepo lakini kaenda kujisaidia mara moja. Huyu hapa.
Sister vipi? Mbona kijiweni tena, shida nini?
Bora hata nilivyokukuta. Yaani Kidawa toka alivyoondoka na ile simu mpaka dakika hii hajarudi. Yaani inaonekana kabisa kashatapeli.
Ah, kwa kazingua au sio?
Asa kipi hapo sichoelewa?
Ah. Sikia, kikubwa umeshanifikishia mimi. Hebu niachie mimi hilo swali itaisha.
Mimi naona bora twende tukamtafute.
Nielewe, ushalifikisha kwangu mimi kakaako. Limeisha hilo.
Lakini unapenda sana kunipinga pinga. Yaani kila ninachokuambia hautaki kunielewa hata kidogo. Ah, unakela bwana.
Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama.
Afadhali nimekuona ndugu yangu. Habari za saizi?
Poa, vipi?
Namshukuru Mungu. Kweli Mungu mkubwa bwana. Unaona mguu? Ndio nilikuwa nakuja kwako.
Acha basi.
Shua hiyo.
Sasa mguu huo huo uliokuwa unakuja kwangu ndio mguu huo huo inabidi sasa tuongelee hapa hapa kwa sababu mimi nina safari yangu na kwenda. Na hiyo safari sasa sijui ninarudi leo wala kesho. Sijui.
Kweli Mungu mkubwa. Sasa bwana ndugu yangu, nisije kikao cha mwazi majamvi. Mimi mwanaume. Unaona nimekwama. Na wewe kimwanaume mwenzangu ni lazima nikuachane ukweli. Ndugu yangu mimi nimedhikika na dhiki. Kwa hiyo bwana ndugu yangu, mimi nilikuwa niombe kitu kimoja tu kwako. Naomba uniazime kama 50,000 hivi. Ni uhakika baada ya wiki moja tu nitakuwa nimekurudishia. Sasa mbona unanicheka ndugu yangu?
Sio na kucheka hii. Unajua siku zote kuti la mazoea ndo lilimwangusha mgema. Sasa wewe ndugu yangu unanijua mimi. Unajua kwamba mimi hela hizi hazinipigi chenga. Lakini sikufichi. Baba mimi mwenyewe nimekauka, nina dhiki mpaka kwenye kope. Si unaona jua la mjini hili? Balaa. Ila usijali. Mimi cha kukusaidia kwenye hiyo 50,000 nitakusaidia 10,000. Najua hii itakusogeza sogeza bwana.
Hiyo sasa mimi nimekupa ndugu yangu, sitaki unilipe. Hiyo mimi nimekupa tu.
Alhamdulillah. Hata hivyo nashukuru kwa sababu kwenye hatua kwenye 10 nimepunguza moja. Asante sana ndugu yangu. Nilikuwa niweke isije kaanguka.
Uweke vizuri waziara.
Ah, bwana ndugu yangu.
Sasa unakwenda huku ulipokuwa unakwenda au unarudi huku unapoenda mie tena?
Huku siwezi kwenda kwa sababu nilikuwa nakuja kwako. Hapa tena nimepata bwana tu.
Bwana mambo ya pesa pesa.
Unajua bwana ndugu yangu. Kiuhalisia hivi.
Natanga tanga kwenye kubwa dunia, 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 wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie. Ama akili
Mi kuna mtu alinigusia mambo ya kazi, lakini mi ile kazi mwezi hata siiwezi. Supermarket unaweza kufanya?
Mimi shoga yangu sichagui kazi. Maana nilikuwa natafuta kazi, kazi yoyote nitakayopata mimi naenda kufanya. Sichagui kazi yoyote, mimi nafanya. Nitaiweza.
Supermarket unaweza?
Shoga nitaweza, siwezi kukaa bila kazi.
Basi sawa. Nakumbuka kama alinigayaga namba. Alinigayaga namba ila sijamtafuta. Ehe. Iki hapa. Sasa nakupa hizi namba. Umtafute huyu mtu. Ukishamtafuta ujifanye wewe kama Tifa, yani ujifanye kama mimi.
Yaani jifanye mimi ndio wewe.
Ehe. Kwa sababu huyo alinipa nia yake nikaifanye mimi. Sasa mimi na hizo kazi siziwezi.
Shoga yangu kwa kazi hiyo tu unaniambia, kwa sharti hilo je tena jepesi. Mbona usinde bila kuchelewa, utasikia majibu. Yaani kwa tafuta kazi kwa hali na mali. Lakini kwa kweli nishaipata, shoga yangu sijali.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili
Shemu wangu huyo.
akili.
Karibu.
Asante sana. Allahu Akbar.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante. Vipi dogo, nimemkuta?
Huyu bwana ametoka hapa toka asubuhi. Ameenda kutafuta kibarua huko, kwa hiyo hata bado hajarudi. Hivi shemu, nasikia mke wako kaondoka. Tena kaondoka bila kukuaga. Hizi habari zina ukweli kweli?
Hapana. Mbona mimi mke wangu yupo nyumbani? Na hata hivi nilivyotoka kuja hapa, yeye nimemwacha nyumbani. We taarifa hizi nani kakupa? Alafu pia hivi inawezekana vipi eti mimi mke wangu aondoke nishindwe kuambia nyinyi kweli?
Shemeji unatuficha. Wewe endelea kuficha tu. Shauri yako. Inama ufikiri babu jinga, mali yako inaliwa. Endelea kutuficha hivyo hivyo.
Shemeji. Afadhali mdogo wangu ulivyofika. Maana hapa nimekuja muda mrefu sana kukusubiria. Kwa hiyo nakuomba nisindikize.
Yaani nyinyi mpaka mtaniita jina langu la kimila. Nitawachanganya mpaka mchanganyikiwe. Huu ni mwanzo tu.
Mdogo wangu, mimi bwana nimekuita kwa sababu hapa mimi nimechanganyikiwa. Sasa tunaongea kiume. Unajua shemeji yako katoweka, hayupo nyumbani. Nimejaribu kumtafuta, kumuulizia kila pande, lakini bila majibu. Lakini hapa sasa hivi nipokaa na shemeji yangu pale, kuna kitu kaongea kama kinaniingia akilini hivi. Unajua wanawake, mdogo wangu, wana siri kubwa sana. Kwa hiki tulichokuwa tumekizungumza pale, naona kina ukweli ndani yake.
Unajua kaka, nikwambie kitu. Hata nangu nilipijua taarifa za kunchi kwamba mka wako ameondoka, ndio nilimsikia huyu huyu mka wangu. Lakini mimi nje nikajiuliza, hayo taarifa amepata wapi? Kwa sababu tunakikala pano na kwako kule njimbali. Yeye amemwambia nani? Eh?
Sasa tu sichikijua. Unajua mka wangu sasa hivi amebadilika sana. Yaani nje amekuwa mtu ambaye nkalofi nkalofi. Anatangola tangola maneno yasieleweka muda wote, kulapoka lapoka vitu visivyo na maana. Umeelewa? Mimi ninachokushauri wewe, yule achana naye, usimsikilize yule. Kwa sababu yule sasa hivi amekuwa kama mgonjwa wazimu. Hapa ndani sasa hivi muda wote kulapoka tu pala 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 pala, haeleweki wala nini. Sijui umenielewa kaka?
Basi nimekuelewa mdogo wangu.
Kweli sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tanga tanga kwenye kubwa dunia, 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 wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie. Ama akili, akili. Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.
Bora ulivyokuja mpenzi wangu,
Niambie baby.
maana hapa sielewi, yani nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena.
Shida nini mpenzi wangu?
Yani wewe umepata wapi simu? Maana huyo aliyeondoka na hii simu hajarudi mpaka leo.
Ni story ndefu sana. Ila shukuru kwa kuwa umepata simu yako.
Ni bora mke wako alivyoondoka. Tunajitanua sasa. Yaani tumekuwa na nafasi. Nilikumisi sana.
Kweli
Kweli.
hata mimi nimekumisi pia, na ndio maana sipati tabu kumtafuta mke wangu. Ehe, unaona eh?
Wewe si ndio ulikuja kwangu na ukaniambia kuwa mume wangu mimi anabadilisha wanawake kila siku? Kumbe na wewe pia umo eh? Sasa leo utanijua vizuri.
Ndoto gani? Mbona nataka kufa kwa presha? Na kwa nini isiwe kwa mwingine mpaka awe mke wa mdogo wangu? Lakini kwa kuwa ni ndoto, basi acha iwe ndoto.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama.
Kweli sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tanga tanga kwenye kubwa dunia, dunia.
Uba. Mambo.
Poa.
Samahani.
Nilikuwa naomba tuongee kidogo kabla hujaondoka. Naona kama unataka kuondoka.
Kwema lakini unajua nilishakwambia kwamba hapa sio sehemu sahihi ya mimi na wewe kuzungumza. Kwa sababu moja, na majirani zangu na watu wengine wa karibu ambao wananizunguka. Sasa wewe unajua kabisa ni mke wa mtu. Uhisi labda unaweza ukaniletea matatizo.
Lakini mimi sasa hivi tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa mke wa mtu, lakini sasa hivi mimi sio mke wa mtu, niko huru. Na mume wangu tayari ameshanipatia talaka. Na wala hata sijakataa, mimi nimekubali tu. Sababu unajua naweza nikapata nafasi ya kuwa huru na wewe, kufurahia mapenzi yangu.
Sasa Lea, unasema umekubali talaka. Na wewe unajua kabisa kwamba mimi na mumeo tunaheshimiana sana. Uone kama unatengeneza tofauti ya mimi na rafiki yangu. Eh? Alafu wewe mwanamke mbona mchimvi sana? Una tabia za kimalaya malaya. Na hii tabia ulikuwa nayo tangu utotoni au hapa ulipokuwa ndo unakuwa nayo?
Mimi malaya? Mimi sio malaya Uba, mimi nakupenda. Tena nakupenda kwa dhati ya moyo wangu. Na ndio maana hadi nikakubali talaka, sababu najua nitakuwa huru na wewe. Ili na wewe pia usipate mawazo ya kumwogopa mume wangu. Ndio maana nikakubali kuachana naye. Sasa hapo shida iko wapi?
Sikiliza Lea. Wewe ni mke wa mtu. Na mimi na mumeo tunaheshimiana sana. Na urafiki wetu hujaanza jana wala juzi. Si unanielewa? Kwa hiyo sasa naomba kabla sijakufukuza shika njia uende. Maana hii sio sehemu sahihi ya wewe kuwepo hapa. Kama hutaki mimi niondoke. Sasa wewe utajua mwenyewe kama utabaki hapa, majirani wapo. Mtapika mchana, mtakula, maisha yataendelea.
Uba. Uba.
Sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tanga tanga kwenye kubwa dunia, dunia.
Uba.
Nimefika nusu saa nzima niko hapa na sioni mtu yoyote. Au huku niko mbali sioni vizuri. Lakini hapana bwana, naona vizuri tu. Sasa huku Finya anatuficha nini kama mke wake kaondoka? Familia nimejichanganya hii. Na mimi hapa sitoki.
Haya, unachunguli nini huku? Na unachunguli hapo we nani? Alafu umefika saa ngapi hapa? Wako si nilikuacha nyumbani wewe.
Yaani wewe uliniona mimi mjinga. Uniache nyumbani, ulitaka kuja na mwanamke mwingine hapa eh? Nimekushtukia baba. Hapa ni door to door. Mguu kwa mguu. Si mmezoea eh? Si ndo tabia yenu? Nashukuru Mungu umeniona. Yaani wewe shukuru Mungu umeniona. Nilitaka nikufanyie balaa hilo. Hey, ningekufungia mtaa. Shukuru sana umeniona. Baba, mguu kwa mguu, door to door, ulipo nipo. Yaani ubaya ubwela.
Ama akili.
Tifa shogangu, nilikuja hapa sijakukuta.
Oh, ni kweli nilitoka, si unajua tena mambo ya kutafuta mlo.
Dadangu, imenikuta bonge la tatizo.
Tatizo? Tatizo gani tena?
Mimi nilienda kuonana na yule mtu aloniambia kwa swala la kazi. Nimeenda kule dadangu amenitapeli. Kibaya zaidi kaondoka na simu ya watu. Mimi sijui hata naanzia wapi hapa nilipo. Nimechoka.
Hivyo Dalatifa, kama yule mtu unamfahamu, naomba umwambie basi anipe ile simu ya watu. Kibaya zaidi sijui uko nyumbani narudi vipi, maana naogopa na hawezi kunielewa.
Kiukweli yule mtu mimi hata simfahamu. Na ndio maana nikakugaia namba ili uwasiliane naye wewe akupe kazi. Laiti angekuwa ananifahamu, nisingeweza kukupa wewe namba zile. Yule mimi anifahamu na simfahamu. Hajawahi kuniona hata siku moja, na mimi sijawahi kumuona hata siku moja. Ndio maana nikakupa zile namba. Sasa hapo sijui hata nakusaidiaje.
Basi dadangu, nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unihifadhi siku mbili tatu, maana kurudi nyumbani naogopa. Ukiangalia simu ya watu nishatapeliwa. Hivi unavyodhani dada atanielewa kweli? Ukiangalia mimi yule sio ndugu yangu. Mimi alinisaidia tu kwa kunipa hifadhi.
Yaani kwa kukuelewa, hata ningekuwa mimi nisingekuelewa. Ila kuhusiana na swala la kukaa hapa, hata usijali. Sharti ni moja tu kama utaliweza. Yaani akija shemeji yako huwa unanisubiri nje.
Kwa hilo kwangu halina tatizo. Nimekubaliana na wewe.
Haya, kama umekubali sawa.
Kweli sina thamani kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia.
Yaani somo wewe usichikijua kitu kimoja. Kawangu mimi njamibadilika kweli siku hizi. Yaani njamikuwa mtu asilasila, mtu na kwa kisilani muda wote. Sasa hata sielewi tatizo nini. Tatizo unachishindwa kuelewa wako kitu kimoja. Mimi ninakwambia mka wangu amebadilika sana siku hizi. Yaani amekuwa mtu kiburi, yaani unajua kiburi? Bwana Somo hayo nji kiburi siku hizi, nkalofi ngandi humu, akirudi tu makalele. Mtu sasa hivi ndio alai kai nyumbani muda wote kiguna njia tu. Yaani kukikocha tu yeye nyumbani umuone. Muda wote kupita kuyevela yevela kuntaa tu kwa sijana pita kufanya nini sijui. Sasa mtu kama huyu unakaa naye vipi? Nilichokihona nangu nimpeleke tu nyumbani kwao kwa mama yake, aende akajifunze huko. Umeelewa? Sababu mimi siwezi kuikala na mtu kama huyu bwana. Hapa ninachokitaka yeye aende kwao. Umeelewa? Kwao akienda atajifunza kidogo huyu. Akijifunza atakuwa na akili. Sawa?
Kwa hiyo wewe mambo yangu mimi unayatoa nje. Mbona mimi sisemi ya kwako? Unataka mimi nisitembee? Alafu swala la mimi kubaki nyumbani au kuto kubaki nyumbani ni mimi niamue, sio wewe. Umenielewa wewe mbwa? Tena naomba unisikilize wewe mbwa. Kuanzia leo sitaki unipangie.
Mjinga wewe, mpumbavu wewe. Sasa unakikwenda huko usirudi hapo, usikanyage hapa. Na ukirudi hapa ndio uje kuchukua mizigo yako ngandi utoke huko. Lofa kweli wewe. Bwana nilete mimi mambo yasieleweka wewe. Mjinga sana wewe.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba.
Ina maana Kidawa ameuza hii simu ili apate nauli ya kwenda kwao au mbona sielewi hapa?
Akili shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe.
Sister vipi? Mbona unaongea mwenyewe? Kulikoni?
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo nimepata simu yangu kiulaini, bila kutolea jasho, bila kuhangaika.
Imepatikanaje yani hiyo?
Kaniletea mpenzi wangu Oman Boy. Nimefurahi sana kuipata. Ha? Afa unaenda wapi? Weka chila. Ha? Huyu vipi? Yaani mimi kumwambia kuwa nimepata simu, mpenzi wangu kaniletea, basi akanyanyuka na miasila yake hapa, sijui hata anaelekea wapi. Aya, utajua mwenyewe kuna mambo yako. Shakuzoea.
Akili ya Saba.
Shemeji, mi naona hii ndoa inapoelekea inaenda kunishinda sasa.
Kwa nini shemeji?
Mdogo wako amenipiga bila sababu. Yaani amenipiga hata kosa silijui. Kuna muda anadai talaka. Sio kwamba anadai namaanisha. Nampenda sana mume wangu. Ila anakuwa anadai talaka ili tu kumtetemesha abadilike. Lakini mataka kwake ni bure kabisa. Nimechoka shemeji.
Pole sana shemeji. Lakini huyu unaona kadri tunavyokaa tunamkalia kimya, maana yake anaamua kutupanda kichwani. Sikiza nikwambie, hakuna sababu ya mimi na wewe kuendelea kukaa hapa. Naomba inuka twende huko huko, kama mbwai na iwe mbwai. Yaani yeye kama kamwaga mboga, mimi nakwenda kukanyaga kabisa ugali. Inuka shemeji, twende.
Hapana shemeji. Najua ni hasira tu kwa mume wangu ndio ilompelekea mpaka anipige. Nilikuwa naomba shemeji, kama hutojali, nikae hapa kwako siku mbili tatu, alafu nitaondoka atakapomaliza hasira. Naomba lakini.
Akili ya saba.
Yes. Yaani hapa ndo nilipokuwa napataka. Sasa nyinyi mtajuta kunifahamu.
Akili ya saba. Akili ya
Sikia nikwambie Kachia. Nyumbani kwangu na chombo mali mpya. Yaani cheke bado hata haijakomaa kama kisamvu kile cha mchani. Kwa kuwa wewe mjanja mjanja nilivyokuona, nataka unipe 15 tu ukajipigie mipasi yako kama ya Ronaldo.
Acha bwana.
Na geto na kuachia.
Sasa sikia. Hapa mwili wangu ushauwasha moto. Na waka moto kabisa. Sasa shika hii hapa eh. Mimi niache kwa nikabutue alafu nikitoka huko. Tano yako hiyo nitakugea jioni.
We.
Eh.
Ndio maana nakupenda. Mambo haya tena. Haya bwana, nenda utamkuta amelala.
Atakuhadisia.
Jamani.
Akili. Akili.
Wawe. Wewe kidogo dogo Mbagala. Unalaje mchana wewe? Sikia. Tuondoke basi, mimi sina maneno mengi. Wawe tuondoke. Tuondoke. Mbona jiniamia kama kuondoka pata direction?
Naomba uondoke. Nimesema ondoka. Nimesema toka.
Kidawa. Kidawa. Mani. Kidawa. Kaenda wapi huyu? Mungu wangu. Huba atakuwa ameopoa. Shoga yangu, hata ukijificha na kujua kuanzia hiyo miguu yako mpaka iko kichwa chako, na kwa taarifa yako hii taarifa inafika sehemu husika. Hivi atakuwa nani? Ila kama namjua vile nitamfahamu.
Akili, akili, akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba.
Ulizani sitakuona eh? Sasa wewe nikimbia hivyo hivyo. Ipo siku nitakutia mikononi mwangu. Tapeli mkubwa wewe.
Natanga tanga kwenye kubwa dunia, dunia, dunia.
Da, angenishika sijui ingekuwaje.
Wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie.
Mbona majanga?
Ama akili,
Kaka, hivi unajua kwamba mka wangu kaondoka, lakini mimi bwana wewe hapa alipiondoka hapa wala sijali wala nini tena, mimi ninapata unafuu wa kupumzika, yaani wa kupumua, umeelewa? Sababu gani? Unajua mka wangu amekuwa kiburi kweli siku hizi, yaani mkorofi. Akija hapa nji makalele muda wote. Sasa bora alipiondoka hapa, makalele yale yanafanyaje? Yanapungua kidogo, umeelewa? Bora aende huko kwao alikienda akajifunze kidogo.
Sasa wewe una uhakika gani kama kaondoka kwao? Isije kwao hakufika alafu ikaja ikawa shida nyingine. Mdogo wangu, mimi nikuombe kitu kimoja. Hembu punguza hasira, mchukue mkeo muishi kama zamani. Kukaa peke yako sio kazi ndogo. Niulize mimi, mateso na shida ninazozipitia, wewe hujui tu mdogo wangu.
Kaka wewe hivi unapi nilola nangu nje ninajali mambo hayo? Nangu nje sijali wala nini. Unapihona hapa sijali chochote kile, bora tu alipiondoka huko aende mbele huko. Unafikiri mimi ninajali kitu sasa hivi hapa?
Hujui ulitendalo mdogo wangu. Lakini mimi nikwambie tu, hebu kuwa makini kwenye hiki ninachozungumza na wewe. Lisije likakukuta jambo kaanza kulialia tu, unapita hivyo unahangaika. Oh, shauri yako. Kuwa makini.
Natanga tanga kwenye kubwa dunia, dunia, dunia. Wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie.
Haya sasa majaribu. Hapa ndio mwanzo wa kuonekana kaka wa ovyo. Na hivi mke wangu hayupo. Hapa sasa inabidi mimi niwe makini. La sivyo mtu mzima nitaadhirika. Shemeji, mimi sasa hivi nimetoka kwa Konde. Lakini kiuhalisia bado amekasirika sana. Sasa sijui tunafanyaje.
Na kwa mimi kwa sasa kurudi kijijini ni hatari zaidi. Bora niendelee tu kubaki hapa hapa. Hasira zake zikiisha nitarudi.
Ama akili, akili. Shida haina mwenyewe, ukipata shida shida kuitatua shida utapata shida, shida haina mwenyewe.
Wewe vipi? Unajikuta mjanja sana au sio? Unajikuta mtoto wa mjini eh? Mimi hela yangu hailiwi kiboya. Unajikuta 24, mimi 45 mikazo ujue. Wasikia? Nigee vitu vyangu. Wewe unaniambia ghetto kuna mali safi, mali safi ndio ile. Demu miausha nazingua. Wawe. Azani sikize kwa makini. Ukileta hela yangu nakupa vitu vyako tena kwa riba. Naleta ushamba eh. Nuka ondoke. Puzi nini?
Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba.
Kidawa, unajua hii ni mara ya pili tunakutana. Mara ya kwanza kama nakumbuka kule Kuna mama mmoja hivi alikuita kelele za mwizi. Katika wale watu na mimi nilikuwepo, lakini nikaa kama vile nakufananisha. Sasa hivi tena napishana na wewe hapa. Unajua nikashindwa kuelewa, ikabidi ngoja nihakikishe, je, ni yeye kweli? Ikabidi nifanyaje? Nikuite. Ah, kweli. Milima haikutani, binadamu wanakutana. Mimi ni D. Tuliishi wote kijiji kimoja.
Akili ya saba.